Mwanadamu anapofariki dunia, basi watu wengi sana huwa wanamsahau ndani ya muda mfupi tu, na ni baada ya kuzikwa kwake tu watu huwa hawana muda hata wa kumtaja katika ulimi wao, kwa sababu hayupo na wao tena, na hata iwe ni maarufu sana katika jamii ambayo yuko nayo, lakini kitendo cha kuzikwa kwake basi huwa anasahaulika na hakumbukwi. Labda yatokee matukio maalumu sana ndio kidogo anaweza akakumbukwa. Lakini ikumbukwe kwamba familia yako ni watu pekee ambao watakuwa wanakukumbuka katika maisha yao yote ambayo wewe haupo na wao, tayari umeshajifia. Mama yako, baba yako, mke wako ama wake zako, watoto wako, kaka yako, dada yako, hawa ni watu ambao kumbukumbu yao katika fikra ama katika ubongo wao haiwezi ikafutika dhidi ya uwepo wako. Ipende familia yako, wajali watu wako, wathamini, pendelea kukaa nao karibu, ili angalau waone ule uwepo wako katika muda ambao upo hai, na ukiwa haupo basi wahisi ladha ya kutokuwepo kwako, wahisi uchungu wa kutokuwepo kwako, walione lile pengo. Ile kusemwa kwamba pengo lako halitozibika, basi kwa hawa watu ambao ni wa familia yako, kiuhakika pengo lako haliwezi kuzibika. Lakini si marafiki na watu ambao unaonana nao juu kwa juu katika biashara zako, kwa wao pengo lako huzibika mara tu baada ya kuzikwa kwako. Wapo baadhi wachache sana utawaathiri kwa maisha yako na wataendelea kukukumbuka kila baada ya muda, lakini wengi katika jamii ambayo tulionayo hawatakuwa na muda wa kumbukumbu na wewe. Thamini familia yako, ijali familia yako, kaa nao karibu, penda kutatua shida zao hata kwa kuwapa ushauri uliokuwa mwema. Haina maana kwamba jirani, marafiki na watu wengine usiwathamini. Hapana, wathamini, wajali, lakini ndani ya akili yako tambua kwamba wapo ambao wataendelea kukukumbuka hata baada ya kufa kwako. Ni familia, ni wazazi wako, ni wake zako, ni mke wako, ni watoto wako, ni kaka zako na ni dada zako. Usiwatupe mkono, usio na kiburi na wao. Kukumbukwa baada ya kufa kwako ni jambo zuri sana kwako wewe, kwa sababu pindi kukumbuka na kukumbuka mema yako, basi Mungu naye huwa ananyunyizia baraka katika kaburi lako. Hakuna ambaye hahitaji maisha mazuri ya baraka akiwa tayari ameshatangulia mbele ya haki. Tuwafanyie vizuri vipenzi vyetu ambavyo tuko navyo katika maisha yetu, ili waendelee kutukumbuka baada ya kuondoka kwetu katika dunia hii.